Kutoka udongo mwekundu wa Uganda, wakulima hawa wanajaribu kuibuka na suluhu isiyo kawaida kwa muuaji wa kimya kimya. Agnes amelima viazi vitamu hapa kwa miaka mingi, zao linaloliwa na wengi. Hivi karibuni alianza kuzalisha uzao maalum, viazi vitamu vya rangi ya machungwa. Kwake binafsi faida ni nyingi.
Kye twenyumiriza ennyo mu lumonde ono.
Tunachopenda kuhusu kiazi hichi cha rangi ya chungwa ni kuwa tunapokila hatui wagonjwa haraka. Tunakuwa na afya na hata ngozi yetu inanawiri kwa vijana na wazee. Kina mazao mengi, kwa hivyo hupata chakula kingi na hatukai na njaa. Tunapata fedha kwa kuviuza pia.
Tufunamu ne ssente.
Viazi vitamu vya rangi ya machungwa vina wingi wa pigmenti ya beta-karotini inayotumika kuzuia upungufu wa vitamin A, maumivu yanayosababisha takriban vifo vya zaidi ya watu 600,000 duniani kila mwaka. Nchini Uganda, asilimia 32 ya watoto chini ya umri wa miaka 5 wanakadiriwa kuwa na upungufu wa vitamin A. Jamii ya Agnes sasa inakula viazi hivyo mara kwa mara, lakini bado havijasambaa maeneo mengine ya Uganda, hasa maeneo ya mijini. Hivi ni viazi vitamu vyenye rangi nyeupe ambazo watu hapa wamezoea kununua na kupika, lakini havina virutubisho vingi kama vile viazi vyenye rangi ya machungwa. Wanasayansi wana matumaini ya kubadilisha hayo. Kupitia mbinu iitwayo biofortification, wanazalisha kwa kuchanganya viazi vitamu tofauti kote duniani ili kupata aina yenye virutubishi bora zaidi. Ili kuendana na mazingira na ladha ya eneo hilo, viazi hivyo vinasaidia kupambana na ukosefu wa vitamin A kwa kiwango kikubwa.
There are campaigns, for example, sometimes to supply vitamin A tablets to communities, but it's not sustainable.
Kunakuwa na kampeni kwa mfano za kutoa tembe za vitamini A kwa jamii mbalimbali, lakini haidumu.
You can imagine traversing the whole country trying to distribute these vitamin A capsules is a challenge.
Fikiria nchi kama DRC ni kubwa, na kusafiri nchi nzima kusambaza dawa za vitamini A ni changamoto.
Dr. Mwanga amesema kuna tatizo kubwa la kutangaza bidhaa za kilimo zenye ubora. Hata hivyo, ameendelea kuwa thabiti na hivi karibuni ameshinda tuzo muhimu ya chakula duniani na kupata ufadhili kwa kazi yake ya biofortification. Ana matumaini kuwa hii itasaidia kusambaza viazi vitamu vya rangi ya machungwa barani kote na kuibua wakulima kama Agnes wanaojitahidi kutokomeza kabisa tatizo la ukosefu wa vitamin A. Nancy Kacungira, BBC, Uganda.